Pande zote mbili. Kaka, mambo?
Fresh vipi?
Mzima?
Mzima naambia.
Geuka hivi tuone kidogo jezi yako mwanangu, samahani.
Tutaonana baadaye.
Vipi lakini?
Fresh.
Hii design sijaelewa ndugu yangu.
Na utaelewa tu baadaye.
Wewe shabiki wa timu gani hapa?
Eh? Na mimi kwa sasa ni mzalendo, siwezi nikazungumza.
Leo ni mzalendo. Kipi ambacho unazungumza kuhusiana na mchezo wa leo Yanga na Mamelodi?
Leo tunahitaji ushindi tu, nchi yetu ipate ushindi. Eh.
Jana kulikuwa hamna furaha kidogo, nchi ilipata masikitiko.
Ni mchezo ulikuwa mgumu, tumepoteza, bahati nzuri Al Ahly wametumia vizuri. Kwa hiyo tunawapongeza, lakini bado tuna nafasi.
Kwa Simba nafasi ipo kule ugenini.
Nafasi bado ipo, nafasi bado ipo kubwa sana.
Nafasi ni kubwa unaiona?
Naiona ni kubwa sana, ila ni mpira, utafanyaje?
Kwa upande wako Yanga dhidi ya Mamelodi leo, utabiri wako ni upi pengine?
Kwa nafasi hii hapa naweza nikampa Yanga kwa sababu Yanga na advantage kubwa nyumbani.
Nafasi unampa Young Africans leo pia?
Eh?
Nafasi unampa Yanga?
Nampa Yanga, tutaonana baadaye.
Sawa, ni mashabiki hao ambao wanajitokeza hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kushuhudia mchezo huu leo. Nimekuambia ambao wapo hapa si tu mashabiki wa Yanga, wapo mashabiki wa timu mbalimbali tofauti tofauti. Wapo mashabiki ambao wanavaa jezi za Yanga, wapo mashabiki ambao wanavaa jezi nyekundu wakionyesha uhalisia wao. Wote hao utapata nafasi ya kuzungumza nao kwa namna ambavyo wanautazama mchezo huu wa leo, kila mmoja akiwa tayari kushuhudia mchezo huu wa leo hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kumbuka Young Africans sasa takriban miaka 20 na hakucheza robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Leo anashuka dimbani kwenye uwanja wa nyumbani, akianzia hapa Lupaso, akianzia kwenye uwanja ambao anafanyaga mambo makubwa sana, uwanja ambao alishacheza fainali hapa ya ligi ya mabingwa Afrika. Leo hii anashuka akicheza robo fainali ya kwanza, akitafuta hatua ya nusu fainali kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Unadhani Young Africans anakwenda kufanikiwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa leo hii? Anakwenda kuanza kwa staili gani kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa? Mashabiki kama ambavyo unawatazama kwa wingi wao, kila mmoja kwa staili yake akiwa tayari kwenda kushuhudia mchezo huu wa leo, kila mmoja akiwa tayari amejitokeza hapa. Vinavyoendelea ni vingi nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia mashabiki kila mmoja ana jambo lake analolifanya. Vipi basi?
Wewe shwari, furu.
Nani? Nini tena?
Wamepigwa.
Kina nani?
Wamepigwa dunduka, wale wanatamba, oh, tunawamudu, tunawamudu, mwisho wa siku wameaibika. Wameaibisha nchi ya Mama Samia. Sasa hivi tumepata aibu. Sasa leo tunaenda kuitetea nchi yetu na watu watafurahi leo. Leo tunaenda kumfurahisha mama yetu Mama Samia. Jana wameaibika, wameaibisha nchi yetu. Leo tunaenda kufurahi sasa. Wapigwe, wamepigwa. Kwa nini mnaiaibisha nchi?
Kwa wamefanya kosa kubwa.
Kwa nini mnaiaibisha nchi ya mama? Kwa nini mnaiaibisha nchi ya mama? Wanaiaibisha nchi ya mama. Hey.
Kwani hauoni nafasi nyingine kwao kufanya vizuri kule Cairo?
Waende wapi? Goli moja la ugenini ni sawa na magoli matano. Hey, yani mpaka saizi washapigwa 5-0 yani saizi. Hawaendi popote hao. Yani hao ni wa hapa hapa na hawaendi popote. Tushaambia wao ni mwaka robo na watabaki kuwa mwaka robo. Wapigwe, wanaiaibisha nchi ya mama.
Kwa hiyo nyie mnaamini?
Nchi ya mama. Sisi ndo tunataka tumtetee mama leo. Niwekee kofia.
Kwa hiyo nyie leo mnakwenda kufanya vizuri pengine.
Leo uhakika ushindi. Wao si walitamba sana wakaongea sana. Pale tulipopangiwa Mamelodi wakatamba sana wakaongea wakasema, oh, sisi tumepangiwa kibonde na tunamudu na hajawahi kutufunga kwetu. Mwisho wa siku wamepigwa msumari dakika 3, ule msumari haukurudi. Wale majamaa wamepiga shuti moja golini na ndio hilo hilo goli. Wale majamaa wangepiga shuti 10 leo tungekuwa tunaongea mengine. Wale kila shuti moja wakipiga golini goli. Unaenda kutuletea wazee wale, wazee wa kupeleka nusu finali. Sajirini watu, sio mnakuwa mnapiga kelele, mnapiga kelele, mnapiga kelele tu. Mwisho wa siku mtakuwa mnaaibika na hao wazee wenu. Fukuza hao wazee, leta vijana, leta watu.
Sawa, ni mashabiki hawa wakiwa wamejitokeza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kila mmoja akiwa na staili yake na wakiwa wanazungumza namna ambavyo wanautazama mchezo huu wa leo. Watu ni wengi mida hii ya saa 10 wakiwa wanaingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Unawatazama mashabiki kwa wingi wao, ni wengi, na kumbuka kiingilio ni bure kwa upande wa mzunguko. Kwa hiyo leo hapa inaonekana kitawaka, leo hapa kivumbi kipo kweli kweli, kivumbi na jasho
Pande zetu wao watambi, watambe pande zao, pande zetu watambi. I say muda day linakufa jitu leo hapa kwa William Mkapa, Kulupaso Masasi. Jana bonanza, leo wanaume wapo kazini, wapo darasani, wanawafunza watu jinsi ya kuingia nusu fainali. Sisi sio timu ya mjomba.
Paso imejaa mpaka muda huu.
Lupaso imejaa kwa kweli, kwa sababu leo tuna kila aina sababu. Leo hamna jinsi, leo ni kuingia nusu fainali, tunafunza watu jinsi ya kuingia nusu fainali. Sisi ndo Yanga.
Nataka kuwaonyesha kwamba nyie nusu fainali mnaweza kuingia bila wao kuanza.
Yaani sisi kwa mara si kila mashindano tunayoingia lazima tufanye tuvunje historia. Na msimu huu tunaonyesha kwamba tuna uongozi bora, tuna timu bora na tunaingia nusu fainali pasipo kipingamizi, na nusu fainali tunaianza hapa leo. Mguu wa kwanza tunaweka, tunaanza kutanguliza hapa leo. Kwa hiyo tunaenda kumalizia.
Chuma ngapi mnazitanguliza nusu fainali? Kwa sababu
Mwenyezi Mungu inshallah goli tatu zipo. Kwa Mwenyezi Mungu inshallah goli tatu hapa zipo, tunaenda nusu fainali dada yangu.
watu wanaitafsiri Mamelodi kama timu ngumu na kubwa yenye historia nzuri. Mtaweza?
Mamelodi so timu ngumu. Yaani Mamelodi kama sisi kwetu sisi tuna kama Mtibwa, kama timu zingine.
Mamelodi mnaonaje?
Kama Mtibwa, kama EF, kama timu zingine tu. Hatutishi. Sisi tuna quality player. Sisi tuna quality player na tuna wachezaji wa kuamua mechi. Nani atatutisha sisi? Tuna kikosi kipana, tuna kikosi kizuri. Wachezaji wana perform vizuri. Hatuwaogopi sisi. Wao tu tuzidi sisi kwenye kucheza mapiano na kucheza ngumi. Na sisi leo tumekuja kulipiza kisasi kwenye mpira. Wametuletea ndugu yao hapa, wametupigia ndugu yetu tu kiduku. Wametupigia. Kwa hiyo sisi leo tumekuja kulipiza hapa tumekuja kulipiza kisasi kwa mpira hapa.
Kwa hiyo wao kama walimpiga Twa, nyinyi leo mnawapiga uwanjani.
Sisi tunawapiga uwanjani hapa. Kama tupiga kaka yetu Twa, sisi tunapiga wao hapa uwanjani. Wafu wakifika huko wakamwambia ndugu yetu kule usiende, tumepigwa sisi. Kwa sisi leo tushamaliza mechi mapema sana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah.
Maliza mechi mapema sana. Kwenye hizo chuma tatu nani unamuona akosi goli hapa?
Mzee wa simu. Mzee wa simu.
Muda.
Mzee wa simu. Mimi namuita mzee wa simu.
Simu ziite.
Simu ziite sana na simu zimeita, usimeona au mwenyewe uone.
Kumbe simu zimeita.
Wewe simu usimeona simu zimeita.
Baba na sikuwa nimeelewa. Kwa hiyo hivi umati watu ni simu mmepigiana.
Simu zimeita. Kwa muda ukifika saa 3 ndio simu zinaita zaidi yani. Ukifika saa 3. Kwanza namshukuru kwanza Mama Samia, rais wangu kipenzi, anasupport michezo, anasupport timu zote. Kwa hiyo namuomba mama yangu leo atuletee hapa milioni 30 au milioni 30 au milioni 40 mamangu.
30
Namuomba mamangu popote alipo.
ipo.
Na popote alipo, na kama tutamfikia clip hii, na amwambie Msigwa atuletee milioni 30. Aje na milioni 30, aje na begi hapa. Maana hapa hatumwangushi mama yetu kipenzi. Mama yangu kipenzi hatumwangushi leo.
Sawa, nikushukuru sana.
Basi na mimi nakushukuru pia.
Sawa, ni mashabiki hao wakiwa wanaendelea kuzungumza mawili matatu, kila mmoja akizielezea hisia zake kuhusiana na mchezo leo, kila mmoja akizungumza kwa upande wake namna ambavyo wanautazama mchezo huu wa leo. Wanasema ni dabi ya Afrika, pengine kwa sababu ni mchezo ambao utakuwa mkubwa. Wanaizungumza mechi hii kwa ukubwa sana kutokana na historia za timu zote mbili, lakini Mamelodi wakiwa na historia nzuri na rekodi nzuri zaidi. Kumbuka hawa walicheza michuano ile ya walishiriki michuano ya African Football League, lakini pia wakachukua kombe hilo. Sasa hivi tunaendelea kuonyesha kile ambacho kinaendelea hapa, na hawa wakiwa ni mashabiki wanaingia uwanjani. Naitwa Zaina Muhammad, Alhaji Zuberi Mputa nyuma ya kamera.